HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na barabara, mtazamaji wa Kasaco Media, leo tunakuletea tena wanaume wa timu mbili tofauti hapa, timu ya GHID kwa maana G-Sport, timu ya Chipukizi. Tupo kwenye uwanja wao kabisa hapa Chipukizi, Baba Juma Stadium, ambapo timu zote mbili wanakuja kutafuta pointi tatu muhimu, ambapo wenyeji ni G-Sport nawakaribisha hapa Chipukizi kwa mujibu wa kalenda yao jinsi kwenye kundi lao. Tayari miamba wanapasha pasha hapa, nataka kuanza kutaja vikosi vya timu zote mbili, maana wanataka kupata picha pamoja na kupeana mikono kwa ajili ya kuweka mchezo kuwa safi. Naanza na kikosi cha GHID ambapo golikipa akiwa Lebuda Shabani, Joas Mukucha, Deza Kilozo, Ramazani Saleh, Mwanza Ramazani, Sadiki Dani, Isa Falgwena, Asakolo Mboto, Mamfis Pimba Lambert pamoja na Abdallah Kashindi.
Boli dodo.
Timu ya Chipukizi anasimama pale Silvano, golikipa Omar
Kwenda kunyumba pale kwenda nyumbani. Ya, boli nenda nyumbani bwana. Anafuata nini?
Thomas
Boli ndio bwana.
Jean Nyapoto, Faraja Tanganyika Tanganyika pamoja na Matias Hazard.
Moto pale moto. Sasa wenye mapigano.
Hicho bado marefa alikuwa na senti mambo vizuri na namba 9 pale ndio amelianzisha kweli kweli Asokolo Mboto. Anaanza haraka haraka hapa vijana wa Ibrahimu Ibra Kashindi, kocha mkuu wa timu
Ndio wae masama vingine.
ya GHID au Gisporo. Haya, unatangulizwa vizuri Joas Mukucha, cheza chini chini pale, unaokolewa katikati uwanja, block nzuri sana ile. Na mimi no cheza Silvano, bado nyosha Silvano tena, cheza vizuri pale, unaokolewa. What a save Swed. Bado tabu ipo pale pale, wanakwenda tena, zungusha boli ile pale, waha, namna gani tumbukiza pale, lakini bado wanao tena.
Ulaka ale ki.
Dani nachukuliwa. Haya, Edna Azad foul.
Ule mpira.
Lazima mkutu Leselebe ameutazama mapema sana, chezea mazambi pale.
Yaani ule mpira ya wele nyavu ino.
Dani aliwekwa chini, ni foul. Chongwa kupigwa kwenye uwanja upande wa timu ya Chipukizi. Dakika za mapema mapema tu wanataka kutustua sasa hivi. Amesogea pale Abdallah Kashindi na Dani. Haya, shusha vizuri pale Mkuta. Oh. Goal kick.
Na ni ndani ya kabumbu ambayo inachezwa dhidi ya G-Sport na Chipukizi katika uwanja wa LA ya tatu almaarufu kama uwanja wa Baba Juma, ni kwenye uwanja wa timu ya Chipukizi. Matokeo ikiwa bado ni 0-0 ndani ya dakika 3 za mchezo. Inachezwa free kick kuelekezwa katika lango la G-Sport. Anakwenda kuchapa Bridgman. Cheza free kick ndefu kuelekeza katika lango la G-Sport. Nafasi ya kipekee, wamekosa nafasi ya wazi nahodha ambaye ni namba 10 mgongoni ambaye ni Matias. Ilikuwa ni nafasi ya kipekee, kosa kosa pande zote mbili, huku G-Sport wakiwa na wenyewe walikosa nafasi ya kipekee baada ya kukutana na goalkeeper mtata kwenye lango la Chipukizi ambaye ni Silvano, huku nahodha Matias akikosa nafasi ya kipekee. Kabumbu inaanzishwa G-Sport. Nafasi nyingine ya kipekee imekuwa ni penalty ambayo itachezwa kwa faida ya Chipukizi kuelekeza katika lango la G-Sport, na ni baada ya mchezaji namba 11 mgongoni Ekiochi kuchezewa madhambi katika box. Anakabidhiwa referee kabumbu.
kwa sababu ya kuchezwa penalty, na ni ndani ya dakika 5 za mchezo wa siku ya leo. Anakwenda kuichapa yule yule ambaye alichezewa madhambi ambaye ni Ekiochi kutoka kwenye timu ya Chipukizi almaarufu kama timu ya Baba Juma, ambaye anasimama kama manager anavyosimama Spy Mkorofi Kiparangoto kwenye timu ya Njia Tatu Sports Club. Anakwenda kucheza vizuri Ekiochi.
1, 2, 3. Ya juu.
Imekuwa ni goal ambao wamepata la kwanza ndani ya dakika 5 za mchezo wa siku ya leo. Chipukizi wanakuambia kwamba mechi ni ndogo brother. Mechi ya siku ya leo haina viwango vya kusema kwamba tugawe pointi au tupoteze siku ya leo. Tumekuja kuchukua pointi 3. Chipukizi wanachezea faida ya goli la kwanza ambalo limepatikana ndani ya dakika 5 kama walivyopata Kerdelio kwenye fainali ambayo ilichezwa ya daraja la pili, lakini walikuja kubadilikiwa na kugombolewa bao lao na kutandikwa mabao mawili. Wanakwenda kuanzisha Gisport. Cheza vizuri Asokolo. Isa anamiliki kabumbu, jaribu kucheza kabumbu ndefu kumtafuta namba 16, lakini kabumbu imekuwa ndefu, imekutana na Brichman ambaye ni cheza vizuri kwa 16 tena ambaye ni Dani. Wamepoteza kabumbu. Cheza vizuri tena kumtafuta nahodha, lakini Kibendera amesema ya kwamba tayari alikuwa ameiba tu akazana icheze offside. Cheza vizuri kwa Isa. Itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Chipukizi. Anacheza Joas. Cheza vizuri kwa Dani. Alilamba vizuri Omar. Na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi. Inachezwa kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la Chipukizi. Amesave Bridgman. Nafasi nyingine ya kipekee kwa Gisport. Amesevu namba 13 ambaye ni beki Lokendo. Nafasi ya kipekee kwa Chipukizi, lakini imekuwa ni goal! Matokeo kwa sasa ni 1-1. Unaambiwa kwamba mechi ya leo brother ni ngumu, ni mechi yenye hadhi yake. Gisport wanakuambia kwamba sisi sio wanawake, hadi tukubali kukanyagwa kwenye dakika ya 6 ya mchezo. Ni lazima
Haya, 1, 2, 3, inashushwa, cheza vizuri golikipa. Kuza shukrani. Haya, wanakwenda sasa hatari. Gispo. Mina huko akimtafuta ndani. Mchezo kwa kichwa. Haya, bado Uta anaufuata, anasindikiza pembeni kwake ndani. Hata lakini kipindi kimekuwa kirefu sana. Maisha kama gwaride. Maisha nakuwa sana. Kiba tunatembea. Tazama pale akiwa kuna VVIP. Pale anaanza.
Inachezwa free kick kuelekeza katika lango la Gispo, lakini imekutana na beki ambaye ni namba, imekuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo inachezwa kuelekeza katika lango la Gispo. Cheza vizuri Thomas. Thomas tena kuelekeza katika lango, imekutana na nahodha, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu. Anayo nahodha ambaye ni Logo. Cheza vizuri kwa Isa. Cheza tena kabumbu ndefu kumtafuta namba 9, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu zaidi. Alikuwa anajaribu kutafuta Asokolo, anamiliki Akili. Cheza vizuri kwa Ekiochi, anamiliki Joas. Cheza vizuri kabumbu ndefu kwa Dani, na imekuwa ni kabumbu ya kurusha na chezwa haraka haraka. Cheza tena kwa Dani Bridgman, Isa jaribu kucheza kuelekeza katika lango, lakini kabumbu imekuwa ni fupi tofauti na alivyofikiria. Tayari wanaomiliki Dani. Cheza kumtafuta mchezaji ambaye ni Isa. Isa ameufikia. Cheza kabumbu ndefu lakini haijafikia malengo na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Gispo. Anakwenda kuicheza namba 6 mgongoni ambaye ni Akili. Akili cheza vizuri kwa Faraja. Inachezwa kabumbu ya kurusha, bado wanamiliki Chipukizi. Cheza vizuri Thomas Bridgman kujaribu kumtafuta namba 5 mgongoni ambaye ni Jean. Mwanapole anasema kwamba ichezwe goal kick. Cheza vizuri Debuda. Cheza kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta namba 2 mgongoni ambaye ni Joas Amisi. Kabumbu imefikia Debuda tena. Mwanza. Isa cheza vizuri na pesi imefika kabisa kwa Dani. Na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza tena katika lango la Chipukizi. Acha vizuri Dan. Imekuwa ni corner offside kama alivyosema shika kibendera. Inachezwa free kick. Cheza free kick ndefu. Kabumbu anayo Ekiochi. Ekiochi amepoteza mali. Anamiliki Omar. Cheza vizuri Thomas. Na ni kabumbu ya kurusha tena. Cheza vizuri Thomas kwa Ekiochi. Mchezaji mwenye spidi ya 4G anajaribu kupeleka katika lango, lakini kabumbu ifikia nahodha. Lakini nahodha amepoteza mali. Cheza vizuri kwa Dani.
Dani toa pesi nzuri, pesi lakini imekutana na block. Cheza tena kwa Dani. Dani cheza vizuri lakini imekutana na beki wa Chipukizi tena anamiliki Dan. Jaribu kumwaga maji vizuri. Kabumbu wanayo G-Sport. Anapeleka Asokolo, anapeleka lakini imekutana na save ya Akil na itachezwa kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Chipukizi, huku ikiwa ni baada ya G-Sport kupata bao la kubadilisha matokeo. Inachezwa corner kick, cheza ndefu kuelekeza katika lango, lakini goalkeeper ambaye ni Silvano amesave namba 30 mgongoni. Amecheza vizuri Ramadhan, cheza vizuri tena Dani, amekuwa ni tishio kubwa kwenye timu ya G-Sport. Namba 10 anao anamiliki vizuri, cheza vizuri kwa Dani, cheza vizuri Hamis Bridgman. Kibendera anasema kwamba icheze foul.
Pati. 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 Tunawaacha sana katikati, tunawaacha sana.
Bridgman cheza kabumbu ndefu kumtafuta namba 11, lakini kabumbu imekuwa ndefu sana. Anamiliki ni Okuru, ni msajiliwa kutoka Burundian, anayo nahodha tena. Cheza kabumbu ndefu kumtafuta namba 5 ambaye ni Jean, lakini imekutana na beki namba 5 pia kutoka G-Sport ambaye ni Mwanza. Inakuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itacheza kuelekeza katika lango la G-Sport. Nakwenda kurusha Jean. Waswahili wanapenda kumuita Yohana. Ndugu zetu ambao wako Marekani wanapenda kumuita John. Refa anasema kwamba simama na tuendelee kucheza kabumbu, hujaumizwa brother. Cheza vizuri G-Sport. Cheza vizuri Faraja. Ila kabumbu imekuwa ni ndefu. Debuda anauchapa tena Mwanza. Imerudishwa tena kwa Debuda 80 mgongoni. Cheza kwa Ramadhan. Ramadhan. Ramadhan cheza kumtafuta Joas. Joas amechezewa madhambi na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi, na ni baada ya kuguswa na Ekiochi kwenye mguu. Anakwenda kuichapa mchezaji ambaye ni Isa.
Kana mtu Omi, kana mtu.
Isa amerudi hatua kadhaa kwa sababu ya kuchukua, anamwaga maji ndani Isa, lakini goalkeeper ambaye ni Silvano 30 mgongoni amejitahidi kusave, lakini anasema kwamba jua linamsumbua kwenye macho. Cheza vizuri G-Sport.
Ni foul ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Gisport.
Haya, wanaanza haraka haraka.
Cheza kabumbu ndefu lakini imekutana na beki tena, wanayo Chipukizi, cheza kwa nahodha ambaye ni namba 10. Aza nafasi nyingine ya kipekee, nafasi lakini imekutana na Debuda, amecheza kabumbu ndogo, kabumbu ya ambayo amecheza ni utafikiria ni kabumbu ambayo imechezwa na mtoto mwenye miaka 2. Anamiliki Dan Memphis, amepoteza kabumbu. Cheza vizuri tena mchezaji ambaye ni namba 14 Niokuru alitoa pesi nzuri sana na ni faulu ambayo amechezewa mchezaji namba 9 Asokolo, na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi, matokeo ikiwa ni 1-1, na amepewa kadi ya manjano mchezaji ambaye alicheza foul namba 13 mgongoni kutoka timu ya Chipukizi ambaye ni Lokendo. Ni njano kadi ya kwanza ndani ya mchezo wa siku ya leo ambao unachezwa na Gisport na Chipukizi, matokeo ikiwa ni 1-1 kupitia media yako ya Higuain Media. Na kama ndio raundi ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili usipitwe na update zote za kimichezo na burudani ambazo zinapatikana hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Atakwenda kuichapa Abdalla ambaye ni Bridgman kutoka kwenye timu ya Gisport. Abdalla cheza vizuri kabumbu ndefu, lakini imekutana na bek. Ilikuwa tayari ipo ndani, lakini Kibendera amesema ya kwamba tayari walikuwa wameiba hatua kadhaa na icheze offside. Alikuwa amepimwa kipimo, la sivyo Gisport wangekuwa wanaongea lugha nyingine kwa sasa. Ni baada ya Gisport kupata goli la kugomboa, wamekuwa kama wamepatwa na kichaa hivi, no wamejicontrol. Anao tena namba 17 na amechezewa foul. Refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi. Kosa kosa zimekuwa za kutosha kwenye timu ya Chipukizi, ambapo nahodha amekosa goli za kutosha. Cheza vizuri kutafuta namba 6 mgongoni ambaye ni Kilodho. Cheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango Memphis. Imechezwa na Akili Niokuro. Cheza kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta namba 2 ambaye ni Joas. Anao namba 10 ambaye ni Matias nahodha. Cheza vizuri kwa mchezaji namba 11 ambaye ni Ekiochi. Mwenda pole laini tu anasema ya kwamba tayari alikuwa yupo offside na alikuwa ameiba hatua kadhaa, anaucheza ndani. Cheza kwa Memphis, mchezaji mwenye staili ya kusheviwa kama Paul Pogba Memphis kutoka kwa timu ya Gisport. Anamiliki namba 3, cheza vizuri namba 2 na kabumbu imefikia Akili. Akili ametumia Akili kutoa assist. Cheza vizuri namba 6 ambaye ni Akili tena. Anauchapa Faraja, pesi ndefu kuelekeza katika lango la Gisport. Azar ambaye ni Matias tena nahodha wa timu ya Chipukizi anayo Dani. Cheza vizuri kwa Memphis. Memphis mchezaji hatari mwenye chenga za kutosha. Kabumbu inarudishwa kwa Isa. Cheza kabumbu nzuri kumtafuta tena namba 2 ambaye ni Joas. Amepoteza mali. Wanaomiliki Chipukizi. Swedi. Na ni kabumbu ya kurusha ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Gisport. Anakwenda kuicheza Swedi namba 8 mgongoni. Swedi tena. Swedi anaichapa kujaribu kumtafuta Azadi ambaye ni nahodha. Azadi, nafasi nyingine ya kipekee.
Lakini imekolewa na walinda mlango wa timu ya Gisport. Cha vizuri kwa namba 6 ambaye ni Akili. Akili anawachia kwa Faraja. Faraja cheza kabumbu ndefu kwa namba 2. Ilikuwa tayari pona, lakini Mwenda Pole anasema ya kwamba tayari ni offside. Ilikuwa imechezwa vizuri, ilikuwa ni kabumbu nzuri. Huku kwenye timu ya Gisport wakiwa wamekosa bao nzuri la offside pia. Watu wa Chipukizi wamekosa goli la offside.
Funga we.
Cheza vizuri kumtafuta namba 2 ambaye ni Joas anao anamiliki.
Afataki sana.
Ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Chipukizi. Cheza namba 14 ambaye ni Thomas. Inarudishwa kwa ndani. Wamepoteza kabumbu na anaichapa Faraja. Anayo Isa wa Isa. Isa cheza vizuri. Imekutana na block. Anacheza tena Faraja. Tafuta namba
Anyonywa maisha.
5, lakini amekutana na Visiki. Itachezwa kabumbu ya kurusha. Cheza 11 Ikiochi. Imerudishwa tena. Wanaomiliki Chipukizi. Anacheza John. Ni corner kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Chipukizi, katika lango la Gisport, faida ikiwa ya kwao Chipukizi, na anakwenda kuichapa mchezaji ambaye ni John. John anamwaga maji ndani, nafasi ya kipekee na itachezwa goal kick. Anakwenda kuichapa Ramadhan. Ramadhan cheza vizuri, wanamiliki Chipukizi, lakini imekutana na block ya beki namba 3 ambaye ni Isa. Imekuwa kabumbu ya kurusha ambayo anakwenda kuicheza mchezaji ambaye ni Akili. Akili cheza vizuri kwa Amis. Amis Bridgman anakwenda kuicheza Debuda 80 mgongoni, cheza kabumbu ndefu. Memphis cheza vizuri kwa namba 6 ambaye ni Kilodho na odha wa timu ya Gisport. Cheza vizuri kwa 17 ambaye ni Abdalla. Cheza kabumbu ndefu lakini imekutana na beki. Itakuwa ni corner kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Chipukizi, faida ikiwa ni ya kwao Gisport. Cheza vizuri Akil, imefikia Ekiochi Chengamani, ndo napenda kumuita mimi. Refari anasema kwamba icheze corner kick. Corner kick nzuri inapandishwa katika lango, lakini Imekutana na kosa kosa nyingi za wachezaji wa kumalizia, wachezaji wa timu ya Chipukizi. Ametoa assist nzuri Memphis. Memphis alijaribu kumwomba namba 7 ngone, akamwambia kwamba bro, nilikuwa nafikiria kuitoa kupeleka mbele zaidi, lakini sema pesa imekuwa ni fupi, lakini ni offside ya kurudia, ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi. Acha vizuri namba 14 ambaye ni Niyonkuru ameshika offside mchezaji nambari 17 ambaye ni Abdal. Cheza Utopolo mchezaji namba 14, lakini Niyonkuru joka joka zimekosesha nafasi ya kipekee, nafasi ya kwenda kufunga bao la ushindi. Wanaocheza vizuri Gisport anawapeleka namba 9 ambaye ni Asokolo, lakini imepigwa block. Kuna Omari nambari 20 mgongoni. Memphis Mwami wa Chenga anaocheza vizuri ndani, nafasi ya kipekee, nafasi ya hatari, imekuwa ni corner kick. Referee mshika kibendera line 2 anasema ya kwamba tayari alikuwa ameiba hatua kadhaa na ichezwe offside, lakini referee anasema ya kwamba ipigwe corner kick. Mwamuzi wakati ndio mwenye maamuzi tosha kwenye mchezo wa kabumbu. Cheza vizuri Dani, inachezwa kwa namba 5 ambaye ni Mwanza. Mwanza cheza vizuri. Namba 7 imerudishwa kwa Mwanza.
Kata baada ya Sokolo
Cheza vizuri Dan, nafasi ya kipekee, goal! Kabumbu imefungwa, ni bao la ushindi ambalo limefungwa na mchezaji nambari 7 mgongoni ambaye amefanyiwa sub upande wa Gisport, na matokeo kwa sasa tunavyotambua ni 2-1, Gisport mabao mawili, Chipukizi ikiwa na bao moja, na ikumbukwe ni ndani ya uwanja wa Chipukizi ambaye anachezea nyumbani na kuja kutandikwa na mgeni ndani ya dakika 45 za kipindi cha lala salama, kipindi cha pili. Tunamwona refari anaitwa kwenye meza kuu, anakuja kuleta peni, anasema ya kwamba peni yangu brother imevuja ikiwa mfukoni, naomba nibadilisheni haraka, nipeni peni nyingine. Ilipigwa bao nzuri sana, ilikuwa ni shuti kali, kabumbu yenye azi yake ambayo ilipigwa na mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wa akiba namba 7 mgongoni. Bahati mbaya jamaa sijapata details zake, majina yake kamili, ila amevalia 7 mgongoni. Kabumbu inaanzishwa tena, elekeza kabumbu kutafuta Azad. Ni foul ambayo amecheza Azad na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Chipukizi.
Kelele mipeleka kelele. Mango mwanzo bao barafari kombondo mango pikwa kila li.
Tunaona upande wa Gispo ni mchezaji yuko down baada ya kupatwa na jeraha. Inakwenda kuchezwa free kick.
Ine namna kala kinyata. Shukuru nandole African African. Shikombe seglet.
Ekyochi Memphis Depay cheza vizuri kwa nambari 13 mgongoni, lakini imekuwa ni kabumbu ya kurusha faida kwao Chipukizi.
Mecha abele bona wezi.
Cheza vizuri nambari 13 mgongoni ambaye ni Lokendo akijaribu kumtafuta namba 5 ambaye ni John. Kabumbu ya kurusha anakwenda kuicheza John. John cheza vizuri kwa Faraja, imeagizwa ndani lakini imepigwa block. Imepigwa kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta mchezaji mwenye bahati ya kipekee namba 7 mgongoni. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha.
Kurusha faida kwa timu.
Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa Chipukizi. Anatoka Niyonkuru nambari 2 mgongoni na anaingia mchezaji ambaye ni namba 4 anaitwa Asa kwa sababu ya kwenda kukava nafasi ya Niyonkuru.
Poteza boli ile pale. Haya, anasindikizwa tena huko.
Inapelekwa tena kuelekeza katika lango la Chipukizi, mchezaji hatari namba 7, nafasi ya kipekee tena, lakini goalkeeper tayari alikuwa ameshinao, lakini laini tu tunamwona Mwenda Pola anasema ya kwamba tayari alikuwa amejenga banda na icheze offside. Ekyochi amechezewa mazambi na itachezwa free kick. Anakwenda kuichapa akili Bridgman, imeelekezwa ndani kujaribu kumtafuta nahodha, lakini anayo Memphis, mchezaji mrefu kuliko wote, inaagizwa ndani, lakini kabumbu ni ndefu, imefikia Silvano na 30 mgongoni. Cheza vizuri kwa Lokendo, amefikia Abdalla. Memphis Depay, nafasi nyingine hatari, nafasi nyingine, lakini Silvano tayari amesave. Sabu nyingine anakwenda kuingia mchezaji ambaye ni namba 7 mgongoni ambaye ni Gerard, na anatoka namba 5 ambaye ni John.
Ayo wazidisha. Mpaka kala mambola.
Gerard anakwenda kukava nafasi ya John.
Mchezo wa kabumbu ndefu, nafasi ya kipekee ameikosa mchezaji ambaye ni namba 6 mgongoni Akili, lakini imekutana na mabeki wenye uwezo mkubwa kwenye timu ya G Sport. Cheza vizuri G Sport, anawapeleka Sokolo, lakini amechezewa mazambi na mchezaji ambaye ni Mwanza namba 5 mgongoni, na amepewa kadi ya manjano. Cheza vizuri namba 13 anamwaga maji ndani. Cheza vizuri Bilos, ni foul tayari imechezwa, anawapeleka namba 17 Faraj. Cheza kwa Azad namba 10 ambaye ni nahodha. Azad tena ameuchonga vizuri, lakini imekutana na block ya namba 5 mgongoni ambaye ni John. Ni kabumbu ya kurusha. Bridgman namba 7 anajaribu kuwapeleka na kibendera line 1 anasema kwamba walikuwa wameibatua kazana ya chezo offside.
Byose saka byalewa eh. Eh. Osole bikombe mtumo shiyo. Oyawa uwandito anyokia.
Cheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango. Nafasi nyingine hatari sana, amesave mchezaji ambaye ni namba 20 mgongoni Omar, na itakuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itachezwa, anakwenda kuicheza nambari 13 mgongoni kutoka timu ya G Sport. The Goal. Cheza vizuri The Goal. Anao The Goal, cheza ball ndefu kuelekeza katika lango, tayari umefikia Faraja. Swed. Ni ndani ya dakika za nyongeza, dakika za kukamilisha mchezo wa siku ya leo, dakika 9 ambazo zimeongezwa kwa sababu ya pande zote mbili kukamilisha dakika 90. Ni kabumbu nyingine ya kurusha. Refari anasema kwamba nipeni kabumbu. Chipukizi cheza kwa Amis, anacheza Joas.
Cheza kwa namba 12, cheza kifua kizuri. Amechezewa mazambi mchezaji ambaye ni Asokolo namba 9 mgongoni na amepewa kadi ya manjano Thomas. Inachezwa free kick. Imefikia Silviano Bilos namba 3 mgongoni. Cheza kabumbu nzuri sana. Anawapeleka tena. Cheza vizuri namba 7 mgongoni, alijaribu kutafuta lango tena lakini imekuwa ni off target. Ile imekuwa ni header off target. Cheza vizuri Silvano kwa Omar. Jaribu kutafuta Bilos lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. Na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Chipukizi. Anakwenda kuichapa mchezaji ambaye ni The Goal. Cheza vizuri The Goal namba 13 mgongoni. Jaribu kutafuta namba 7 tena. Ni offside. Tayari imechezwa. Refari anasema kwamba rudisheni kabumbu. Cheza vizuri Amis. Na ni ndani ya zile dakika 9 za nyongeza, dakika za lala salama, huku Gisport wakiwa wanachezea faida ya mabao 2 kwa bao 1. Wanacheza vizuri Chipukizi, cheza kwa nambari 17 ambaye ni Faraja. Ni kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika goli la Gisport. Na ni dakika 90 za mchezo wa siku ya leo kukamilika, matokeo ikiwa ni 2-1. Mchezo umeisha vizuri. Mimi nilitabiri kabumbu itaisha kama final ambayo ilichezwa jana na ilichezwa vile vile, huku miamba wa Gisport wakiwa wanashangilia na kushabikia ushindi kuchukua pointi 3 za siku ya leo kwenye uwanja wa Chipukizi. Na timu ambayo walikuwa wanacheza nayo ilikuwa ni Chipukizi hiyo hiyo. Kwa tuseme Chipukizi wamepigwa wakiwa nyumbani. Nikushauri tu ili wewe wa kwanza kupata matukio ya kimichezo hapa nyumbani kwetu. Ishi nasi Higuain Media. Ulikuwa nami muda wote, wananitaga Mbavu Moya au niite Nsela Kapensi, Bienvenue Mapenzi Alimasi, nyuma kamera yupo Mastoni OG. Bye bye.
Higuain Media, burudani kwa wote.